Khutba yenye unwani Daul Umami, maradhi na magonjwa ya umma. Lakini kwa siku ya leo ni utangulizi wa hiyo hiyo khutba ya Daul Umami, lakini kwa unwani inayosema laisa fi dunya ma yastahiqu al-adawa, hakuna katika hii dunia lolote chochote ambacho kwamba chatufanya sisi mpaka tustahiki kufanyiana uadui. Wanazuoni waheshimiwa wasema laisa fi dunya ma yastahiqu an nakhtalifa alayhi, hakuna katika hii dunia kitu chochote chenye kutufanya sisi tukhtalifiane, chenye kutufanya sisi tuwe na vita, chenye kutufanya sisi tuwe mbalimbali, chenye kutufanya sisi tuwe twapigana na kuvutana. Wala an nakraha ba'dhana liajli, wala hakuna kitu chochote katika hii dunia kinachostahiki kutufanya sisi ni kwamba tuchukiane sisi kwa sisi, baadhi yetu kuwachukia baadhi nyingine kwa ajili yake hiyo dunia. Fa unwanu dunia, hakika ya unwani ya dunia na dunia yenyewe hii dunia ni kullu man alaiha fan, ni kila aliyoko kwenye mgongo wa ardhi na mgongo wa dunia ataondoka katika hii dunia. Ndugu zanguni katika imani, kipimo hichi ni kipimo cha wanazuoni kutuonesha ya kwamba dunia isitughuri, dunia isituhadae, dunia isitudanganye. Dunia si lolote si chochote. Mawazo yetu na fikra zetu ziwe ni fikira za kuifikiria akhera. Sasa hawa wanazuoni wasema unwani ya dunia ni kullu man alaiha fan, wa unwanul akhira, na unwani ya akhira khalidina fiha hasunat mustaqarran wa muqama, yani kwamba peponi huko watu watakuwa na makazi yaliyo mazuri na sehemu za umakinifu za kutulia, mahali ambapo kwamba wataishi milele humo, hakuna mahali hapo au kwenye hiyo sehemu jambo linalojulikana kwamba kuna kifo, kwamba watu watakufa. Ndugu zanguni, ni utangulizi wa wanazuoni kutuonesha ya kwamba tuwe na hamu na akhera, tusiwe na hamu na dunia, kwa sababu ad-dunya darul fanai wal akhiratu darul baqa. Hii dunia ni yenye kumalizika na hii dunia yenye kuisha, lakini akhera ndiyo nyumba yenye kubakia. Sasa fikra zetu na tamaa zetu ziwe ni akhera, zisiwe na dunia au zisiwe za dunia. Zikiwa tamaa zetu za dunia, basi ndio pale patapatikana uadui kati yetu sisi, patapatikana ugomvi kati yetu sisi, patapatikana watu kuvurugana, kutukanana, kupigana, kukatana, ikiwa hamu yetu itakuwa ni kuifikiria dunia. Lakini kama kweli hamu yetu ni akhera, hakuna litakalotutatiza sisi katika hii dunia, kwa sababu unwanu dunia kullu man alaiha fan, kila kilichoko kwenye mgongo wa ardhi basi kitaondoka. Ndugu zanguni katika imani, katika miongoni mwa faida za sisi tulabul ilmi kupata aya hii ilipoteremka, malaika walisema halaka ahlul ardhi, watu ardhini kwisha mambo yao, watu ardhini hii ni yao, ya kwamba sisi hatumo. Lakini Shabi asema ukiisoma hii aya kullu man alaiha fan, asema La taskutu hatta taqra wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ukisoma hii aya usisimame tu kullu man alaiha fan, bali endelea useme na atabakia Mola mlezi mwenye utukufu na mkarimu kwa waja wake waliowema. Ndugu zanguni katika imani, malaika kwa aya hii walijiona kwamba wao hawapo, lakini kwa aya ya pili au mwisho wa aya hii tukifungamanisha na mwanzo na aya ni sawasawa kwenye huku mwisho kusema katika nyingine, kullu shay'in halikun illa wajha, kila kitu kitaondoka na kila kitu kitamalizika, atabaki Allah tabaraka wa taala peke yake. Vitabu vasema tayakanatil malaikatu bil halak, malaika hapo wakawa na uyakini ya kwamba atakayebakia ni Allah tabaraka wa taala, hakuna yeyote atakayebakia. Kwa hivyo kwetu sisi wanadamu, kwa kuwa hakuna kinachostahiki cha sisi kufanyiana uadui katika hii dunia, tuisikieni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, azungumza nini na atuambia nini kuhusu hii dunia. Mtume asema, inna dunya hulwatun khadiratun wa inna Allaha mustakhlifukum fiha fayanzuru madha ta'malun. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema hii dunia ni yenye ladha na hii dunia ni tamu, ni mfano wa tunda tamu, na hii dunia ni greenish. Mtu yoyote mwanadamu ukenda mahali pa miti na yale miti iwe imekolea kwa kuiva kwa ugrini, moyo wako usikia raha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akapiga mfano huu, kisha akasema wa inna Allaha mustakhlifukum fiha, kisha Mwenyezi Mungu atawafanya nyinyi ni viongozi na makhalifa katika hiyo ardhi. Fayandhuru kaifa ta'malun, kisha watizame mwafanyaje na mutafanya nini katika hiyo dunia. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akafunga mazungumzo yake kwa kusema fattaku dunya wattaqu nisa, iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Wanazuoni waheshimiwa wasema iogopeni dunia isiwahuri dunia mukatoka kwenye taa ya kumtii Allah tabarak wa taala. Kisha wakasema wanazuoni kusherehesha maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na waogopeni wanawake, fa inna awwala fitnati bani Israila kanat fi nisai, fitna ya kwanza iliyowakumba wana wa Israeli ulitokamana na wanawake. Sasa hapa nataka nitoe message ndogo fupi kwa sisi waume kwa sote, na Mtume ashatangulia, na kwa wanawake wanaotusikiliza. Wanawake hawapati kuja misikitini, lakini wapatao hupata, na hatuna budi sisi pindi tunapozungumza katika hizi khutba tutoe nasaha kuwapa, kwa sababu wanawake ndiyo kila kitu. Leo sisi majumbani mwetu mambo hata kama hatutaki wao wataka yatafanyika, na mambo hata kama sisi twataka wao hawataki yatafanyika. Ingawa hiyo si sifa kwetu, ingawa hiyo ni udhaifu kwetu, lakini tutoe nasaha kwenye kuwapatia. Huenda kwa nasaha hizi tutatibika sisi, watatibika na wao. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema iogopeni dunia na muogope wanawake, wanazuoni wasema aliitaja dunia kwa am, kwa yote, lakini aliwataja wanawake kwa khas, ya kwamba tahadharini na wanawake, hakika wanawake huweza kukutoa kwenye dira ya Mola wako na akakuelekeza wewe kwenye dunia. Bali ndo kaiangalia sherehe ya wanazuoni wasema Ni kule mwanamke kukupeleka mbio kwa kushughulisha sana kwa masharti aliyokuwekea katika kumlisha na kumsurufisha. Yaani kawa huna wakati hata wa ibada yako kwa Mola wako, ukawa saa zote waenda mbio kutaka kumridhisha kwa yale anayoyataka. Lakini hapa nataka kusema ni wingi waume leo na wanawake, wala si haki hili. Leo ni waume wingi waliofungwa. Leo ni waume wingi ambao kwamba wameingia kwenye tabu na shida. Leo ni waume wingi walioteta na watu wao. Leo ni wanaume wingi waliokosa hadhi zao na sababu ni wake zao. Kwa nini? Kwa kule kumpeleka mbio ya kwamba hichi nataka na kile nataka, na huyu mume mwenye kuambiwa hilo uwezo hana, masikini, lakini kwa kupenda basi hufanya ambao kwamba hayastahiki kufanywa. Sasa nasaha yetu twawapa ya kwamba halipatikani hilo kwa mwanamke wa kimumin au wa Kiislamu, na sifa hiyo kwa mwanamke ambao kwamba anaitambua dini yake. Hebu kwa hilo na hususan kwa dunia leo, twawaomba tulieni kidogo, punguzeni makali kidogo, simameni na waume zenu kwa kuwapa hima na hamu na nguvu, wazidi kusimama na Mola wao na toa ya kumtii Mola wao kwa kufanya vyema katika dunia yao, kwa kutarajia yaliyo mazuri kwenye akhera yao. Angalieni wanawake wema waliotangulia. Mwanamke ilikuwa wanawake wa kisalafu, ilikuwa mume wake akitoka akimwambia mume wake, ittaqillaha fina wala tut'imuna haram fa inna nasbiru ala aljui wal atash wala nasbiru ala nari jahannam. Wanawake ilikuwa akiambia waume zao, ittaqillaha fina, mwogope Mwenyezi Mungu kwetu sisi, wala tut'imuna haram, wala usitulishe vya haramu, tulete vya halali, ndivyo tunavyotaka sisi. Fa inna, hakika yetu sisi, nasbiru ala aljui wal atash, twaweza kusubiri njaa na twaweza kusubiri na kiu, wala nasbiru ala nari jahannam, lakini hatuwezi kusubiri na moto wa jahannam. Ukimpata mke huyo akukwambia hivyo, ni neema si neema? Lakini tukitoka sisi tuambiwa, sitaki kujua, mimi nataka uniletee, iwe mba halali iwe mba kunyonga, lakini shakwambia nataka nataka. Ndio hiyo tabu na shida ambayo kwamba iko katika jamii yetu na iko katika society yetu. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam katuonesha ya kwamba dunia hii Mola wetu ametuweka tu sisi, lakini yatutizama tutafanya nini katika hii dunia. Iogopeni dunia na waogopeni wanawake. Kwa hivyo katika hii dunia kisipatikane kitu ambacho kwamba kitatupa sisi uadui na utesi, sisi tutake kufanyiana uadui au sisi tutake kuteta sisi kwa sisi, kwa sababu unwanu dunia kullu man alaiha fan wa unwanu al-akhirah khalidina fiha hasanat mustaqarran wa muqama. Hicho ndicho kipimo walichotuwekea wanazuoni katika sisi kuifahamu dunia na katika sisi kuifahamu akhera. Linalotakikaniwa ni lipi sasa? Wanazuoni wasema fa'malil khaira, simama kwa kutenda mambo ya kheri, wasfah wafu, basi safisha hata kama umekosewa, samehe hata kama umekosewa, wataghafal, na saa nyingine hata kama umekosewa jifanyishe hukutambua kosa ulilofanyiwa, ili upate kuketi kwa uzuri na watu. Wastaghfir kathira, nataka msamaha kwa Allah tabaraka wa taala tena sana. Sasa ndugu zangu katika imani, kusamehe si jambo rahisi. Kusamehe si jambo rahisi, na kulingana na maudhi ya dunia ya leo ndiyo si rahisi kabisa. Leo kuna waja waovu.
Leo kuna waja wazito. Leo kuna waja hapa duniani watu huomba masaa 24 Mungu awaondoe. Niliwahi kuambia hufa watu, watu wakasema hivi hakupatikana mtu wa kufa mpaka afe huyu, kwa kukufuru kutaka kumwingilia Mungu kwenye kazi yake. Lakini sikitiko lao ni kwamba afadhali wangeondoka kina fulani kwa tabia zao mbovu zenye kuudhi watu. Lakini kuna walimwengu waovu, kuna walimwengu wabaya, kuna walimwengu wa shari kwenye huu ulimwengu. Lakini tusimameni kwa sheria yetu namna ilivyotufundisha, ni sisi tusamehe, kwa kuwa faman afa wa aslaha fa ajruhu ala Allah, yoyote mwenye kusamehe na yoyote mwenye kusafisha baada ya kusamehe, ujira wake uko kwa Allah tabaraka wa taala. Mfano mzuri wa msamaha ni uliotolewa na Abu Bakar radhiallahu anhu. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kitanda chake kilituhumiwa kwa kutuhumiwa mke wake ya kwamba amezini. Habari ilienea kwa kasi na habari ilikuwa kali, na alituhumiwa kwa kuzini na Safwan, na miongoni mwa waliokuwa wakipeleka hii tuhuma ni kazini yake Abu Bakar radhiallahu anhu, kwa jina akijulikana Mistah ibn Uthatha. Na Mistah ibn Uthatha ilikuwa ni fakiri, hana uwezo wa kimaisha. Abu Bakar radhiallahu anhu alisimama kwa kumsaidia lifakrihi wa liqarabatihi, alikuwa akimpa kwa kule kuwa mfukara na kwa kule kwa kuwa familia yake. Angalia dunia namna ilivyo leo, wingi watu hulalama na kunena, sikudhani ya kwamba hata wewe, lakini ni ulimwengu na dunia, uadui mwingi na uovu mwingi kutoka kwa walio karibu kuliko hata wakando. Leo wakando ukiona amekudhuru, fahamu ya kwamba wakaribu alio wako amechangia. Leo wanaovunda wao na leo wanaovunda ndugu zao ni hao hao ndugu zao, si wakando mwenye kukuvunda wala kunivunda, wanaotuvunda wa karibu wetu, kama ambavyo kwamba sisi waliyadhu billahi kwenye kuwavunda wao si wakando, ni sisi wa karibu ndio wenye kuwavunda wao. Ndio ulimwengu ulivyo. Lakini leo muovu mkubwa ni aliye wako katika familia yako na rafiki yako. Leo kuna uadui hata wa ndugu kwa ndugu. Leo kuna uadui, utasikia mtu kukwambia sikudhani wala sikutarajia, kwa namna nilivyomshika na kwa namna nilivyoketi naye, lakini kwa alionifanyia na mwatia Mungu. Ukabaki na kulalamika na kushtakia, lakini tukwambia ya kwamba msamehe kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Bas Abu Bakar alikuwa akimsaidia Mistah kwa kuwa familia yake, na alikuwa mfukara, hana uwezo. Lakini ilikuwa miongoni mwa waliokuwa wakieneza hii habari. Sasa ziliposhuka aya za kumtwahirisha mke wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, Abu Bakar akasema, wallahi la unfiq ala Mistahi ba'da alladhi qala li Aisha ma qala, kuanzia leo ule msaada wangu kimpa Mistah simsaidii tena wala simpi tena. Katumia neno wallahi, na hapa kwa Allah, na ana haki kwa sababu mwanawe aliotuhumiwa, na ana haki kwa rafiki yake kuchafuliwa kitanda chake, na ana haki ya kuwa mkwe wake kachafuliwa kitanda chake, na ana haki kwa kuwa mtume wa Mungu kachafuliwa kitanda chake. Akatukua kiapo kwa kusema wallahi, kuanzia leo simpati tena Mistah baada ya yale aliyoyasema kumhusu Aisha. Mwenyezi Mungu akateremsha aya kwa kusema wala ya'tali ulul fadli minkum was-sa'a an yu'tu ulil qurba wal masakina wal muhajirina fi sabilillah waliyafu waliyasfahu ala tuhibbuna an yaghfira Allahu lakum. Angalia maneno Yaliposhuka, Mwenyezi Mungu asema wasitukue viapo wale ambao kwamba Mwenyezi Mungu amewanyanyua daraja na Mwenyezi Mungu amewapa ukunjufu katika maisha yao, kutowapa akraba zao, kutowapa maskini na watu waliotoka fi sabilillahi. Lakini Mwenyezi Mungu asema na wasamehe na wasafishe nyoyo zao, hamupendi nyinyi kusamehewa na Mola wenu, wallahu ghafurur rahim. Na Allah tabaraka wa taala mwingi mwenye ruhuma, mwingi wa kutoa msamaha. Iliposhuka aya hii kwa Abubakar radhiallahu anhu, Abubakar akasema bala, kwa nini? Inni la uhibbu an yaghfira Allahu li, mimi napenda Mola wangu anisamehe. Na hapa nataka kusema kitu. Maswahaba leo tusiwe na ndimi ndefu kutaka kuwatukana maswahaba, kwa sababu daraja waliofikia katika kufuata maamrisho ya Allah tabaraka wa taala na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hatuwezi kufikia leo. Maswahaba ilikuwa hata kwa yao likisimama la Mtume na Allah tabaraka wa taala walikuwa wakiacha yao kwa sababu ya dini. Sisi leo twata ya dini kwa sababu ya yetu. Leo twata ya dini kwa sababu ya yetu. Ni wangapi miongoni mwetu hapa tunaokwenda kwenye maofisi na ukaambiwa bosi iko meeting, na wakati wa swala umeingia ukasema kwamba nikienda kuswali tamkosa bosi? Hatuna haya? Kuna bosi zaidi ya Allah tabaraka wa taala? Huyo bosi unayemtaja bosi kafanywa bosi na bosi wa mabosi, lakini tukaketi pale kusema nkienda kuswali tankosa bosi. Na utaka kusaidiwa kwa lolote, kwa chochote, au hata kutaka kusaidiwa kupata kazi. Angalia udhaifu namna tulionao. Lakini maswahaba alikuwa akiambiwa na wakati hautoshi. Lakini mfano mzuri ni kuharamishwa kwa pombe. Pombe liliharamishwa istirajia, ilikuwa likiharamishwa stage kwa stage, lakini ilipokuja aya ya mwisho ya kwamba ni haramu, wanazuoni wasemaje? Lilimwagwa pombe ndani ya Madina hapo kwa hapo. Hawakunena kwamba ngoja tumalize mitungi yetu, baada ya kushamaliza iliyoko kwenye mitungi basi ndio hapo itakuwa ni haramu kwetu. Lakini mfano mwingine ni Abubakar, ilikuwa ameudhika kwa tuhuma aliyotuhumiwa binti yake, lakini iliposhuka aya ya Mungu basi akawa yuko tayari kusafisha na yuko tayari kusamehe, na akaregesha msaada kwa Mistah, kisha akasema wallahi la unziuha abada, kuanzia leo siuondoshi kabisa. Kumbe nikisamehe Mola wangu atanisamehe. Na tusisahau ya kwamba Abubakar radhiallahu anhu ilikuwa akitembea kwenye mgongo wa ardhi, na yeye ana bishara ya kwamba Abubakar fil janna. Angalia watu hao, mtu yuatembea kwenye mgongo wa ardhi na mtu hajafa, yuko hai, bishara ishakuja kwamba yeye mpeponi, lakini likija la msamaha wa Mungu huwatalilolishika kwa kutaka msamaha wa Mungu. Sisi leo hatujijui, hatujitambui, ibada zetu viraka viraka, taa yetu kwa Mola wetu si taa ya kisawasawa. Mwenyezi Mungu atuongoze sote. Lakini juu ya hayo, hata ukiambiwa samehe hatuwezi kusamehe, na hata tukiambiwa safisha moyo wako hatuwezi kusafisha nyoyo zetu kulingana na ghururi za kidunia zilivyotushika. Leo kuna watu wakikosewa, ni wangapi waliokosewa wakaroga wenzao? Ni wangapi waliokosewa wamewaua wenzao? Ni wangapi waliokosewa wamefunga wenzao? Na saa nyingine akaja mtu akakwamba mpaka msamaha, wakaletwa na watu kukombea msamaha. Toa msamaha kwa ajili ya Mungu. Lakini leo waroganwa tu, watu warogana, wamerogwa wingi watu.
Ukiangalia hatia ni ndogo. Kuna kijana hapo hata hana hatia, ni mahali duka limfunguliwa la ration na kuna lingine la ration, na yeye akafungua lake. Akifungua lake kawa ni hatia, kwa kuwa duka lake lilikuwa biashara, Mungu ameitilia taufiki kwake, huenda vizuri, akarobo. Kijana watu ni mgonjwa mpaka leo, hana raha ya maisha. Duka lile kile kitaka kwenda dukani hawezi kwenda dukani pale, kile akiambiwa nenda hataki, kabla maradhi hajampata, na maradhi akamwingia mpaka ikawa vitu uliwa ndani ya duka, basi vitu ikabidi vitolewe, akalikosa lile duka na ana maradhi mpaka leo. Na mangapi na wangapi kwa mifano iliyotele. Kuna wengine akili zimewaruka kwa sababu ndogo tu, wewe utaona, wewe takuonesha. Sisi hatuchezewi. Babu yangu amjua, babu yangu fulani. Nani babu yako? Mwanga. Wajifakhiri kwa babu yako kuwa mshirikina, wajifakhiri kwa babako kufanya mambo ama babu yako yenye kumuudhi Allah tabaraka wa taala. Sisi hatuchezewi, sisi tumechanjwa, sisi ni akina fulani. Kuna makabila fulani, na poleni kwa hili, kuna makabila fulani ukionekana umesoma tu watu hukuroga, wamezoea wao wasiendelee mtu pale. Au kijenga kigorofa tu kimeanza kutoa vibloki vya panda juu, jamaa hao kila mafundi wakenda, mafundi wasema pangiliki. We mwenyewe ushapandisha bloki, wapigiwa simu, ambiwa nyumba tuioni, nyumba hamuioni. Jamaa ushafanya mambo yao, mafundi wangora na simiti pale, vyuma, hakuna kitu kwa watu kufanyiana mambo kama haya. Lakini angalia wema namna walivyokuwa wakisimama kwa kutaka radhi za Allah tabaraka wa taala. Sasa kuna hii hadithi nataka kuisoma ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, si ndefu si fupi, lakini naomba tusikize kwa makini. Baada ya hii hadithi kuna kifungo nitakifungisha kwa kufunga khutba ya yetu ya leo. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Sasa katika hii dunia Mtume atupa mafunzo haya. La kwanza kabisa Mtume asema la tahasadu, musihusudiane. Na hapa kwa faida sisi wanafunzi, asili ya hichi kalma ni la tatahasadu, lakini imeondoshwa tee moja kwa kupatikana takhfifu. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tahasadu, musihusudiane. Na hasadi ni tabia ya kibinadamu. Mwanadamu yoyote akimwona mwenzake kamshinda kwa jambo, yeye hufanya hasadi. Hasadi ni tabia ya kibinadamu, lakini kuna sampuli tatu za hasadi. Hasadi ya kwanza, wanazuoni wasema ni kule kumtamani mwenzako kwa jambo alilonalo au kwa kitu alichonacho, ukatamani kimuondokee yeye na wewe hata usikipate. Hiyo hasadun madhmum, ni hasadi iliyo mbovu na inaokatazwa katika sheria yetu ya Kiislamu. Hasadi ya kwanza. Si kuna watu mahasidi wa sampuli hiyo? Kuna watu mahasidi hata kile ulichonacho hawataki uwe nacho, na yeye hataki pia akipate, takanyote wawili mukose. Sampuli ya pili ya hasadi ni hasidi akikuona una kitu hutamani kile kitu kiondoke kwako kiende kwake. Hii pia makosa. Kiondoke kwake kije kwako. Na hasadi ya tatu wanazuoni wasema ya kwamba ni ile hasadi ya kusema Mwenzangu ana jambo fulani, Mwenyezi Mungu anipe kama alivyompa yeye, au Mwenyezi Mungu anizidishie zaidi kuliko alivyompa yeye. Hizi zote ni aina za hasadi, lakini ile ya kwanza ile mbovu sana ni kwamba yeye asiwe nacho, na hata pia kwako huna haja kije kwako, lakini ili mradi nyote tu mkose. Na ndiyo shida na tatizo la ulimwengu wetu wa leo. Leo tumeshindwa kusonga mbele kwa sababu ni hasadi. Leo watu wameshindwa kuendelea, na hususan sisi tuitwa Waswahili. Sisi huambiwa, na ndivyo lilivyo, ukitaka kuendelea toka kwenye mji wa Kiswahili na miji yenu tokeni. Leo sisi kwa miji hii hii tuko radhi sisi wakose walio wetu wapate walio wa kando. Wewe ukipata kwangu sikitiko, lakini niko radhi usipate apate mwingine wa kando. Hivi nikijiuliza mimi nikiwa na matatizo, wa kando ndo atakaonisaidia, wa karibu ndo atakaonisaidia? Ule leo wangu ndo atakaonisaidia. Lakini angalieni makabila fulani ya watu fulani, watu kila mmoja humkurubisha mwenzake kwenye biashara, umpigia simu mwambia njoo sehemu fulani kuna biashara, nimekushikia mlango na wewe fungua. Makabila haya haya ukienda kwake wataka kitu, kile kitu kwake hakuna, kwambia subiri, akaenda kakutukulia kwa mwenzake. Lakini sisi kwetu hilo halipatikani wala hakuna. Lakini hebu tujiangalie na sisi hali zetu namna zilivyo. Kupata kwa wenzetu kwa hasadi, kwa husudu, mpaka hutupeleka sisi tukazungumza ambao kwamba hata hayastahiki. Mwana mwenzako ana wholesale biashara tembea vizuri, wasema kwamba amfungua tu ile wholesale kufunga watu macho, yule afuga majini. Ulimuona? Ana majini kule kwake kule, sona kuna rumu nyingi, kuna rumu moja nasikia haifunguliwi, na ni uongo. Hupamba tu baraza na kuzungumza kutaka kufanisha maneno, si ndio tulionayo jana? Jana mabarobaro, katika kupitia kwangu mitandao, kwenye klipu fulani mmoja akaandika, sikieni vizuri sana haya mazungumzo tunayozungumza. Mmoja akaandika, Waswahili munalipi lenu? Na siko hapa kudefend Uswahili, niko hapa kwa kutaka kutoa taswira kamili. Likilengwa la Waswahili hulengwa la Waislamu, na hususan pia likilengwa la Uislamu hulengwa la Uswahili, ambapo kwamba kuna tofauti kati ya Uislamu na Uswahili, ingawa Uislamu wetu leo umeharibika kwa kutiwa Uswahili. Leo hii dini ya Mungu hatuipeleki kidini namna Mola wetu atakavyo, sisi tuipeleka dini kiuswahili. Ndipo pale hata ukimtaja Mswahili fikira ya mtu hutukua moja kwa moja Muislamu, na ukitaja Muislamu fikira ya mtu hutukua moja kwa moja kwamba ni Mswahili, na ambapo kwamba Mswahili ni kando na Muislamu kando. Uislamu hauna kabila, Uislamu hauna kwamba hawa watu fulani. Uislamu husimama madamu Muislamu fulani ndugu yako khalas. Lakini akaandika huyu kwa kusema, Waswahili kazi zenu nyinyi, nendeni mkaketi maskani kuanzia asubuhi, mule mingokaa, musengenye watu basi. Mimi kaniuma, ikaniuma tena sana, kwa sababu tushajulikana sifa zetu sifa gani. Leo nawaambia hapa, kuna watu kutoka watokako na barua washaandikiwa kwenda kufanya kazi poti, na wakija hapa hata poti hawaijui. Huuliza wenye tuktuk na watu, bandari iko wapi?
Na yeye ana barua shaandikiwa, nenda ukafanye kazi bandarini poti. Ombi letu kwa viongozi wetu, poti iko kwetu, kwa nini tusinufaike na poti yetu? Kwa nini wanufaike wa kando na sisi wenyewe tupo? Leo vijana hulalama kazi hakuna. Leo vijana hulalama kwamba maisha magumu, na hao hao vijana tunaowanyima kazi ndio hao hao kisha wanaoshika vipanga kusumbua jamii. Hata hawa vijana, mwito wangu kwa serikali vile vile, tena kwa kitengo cha traffic. Matraffic maisha ni magumu, na hawa vijana huteseka sana. Leo kijana kama ana pikipiki yake au tuktuku yake au matatu, traffic, sisemi wakikosa msiwakosoe wala msiwachukulie hatua za kikanuni, lakini nasema kuweni na imani pia na wao. Ikiwa mtu kondakta atachukua abiria tele maskini, kisha kwa kosa lilodogo au hata hakuna kosa, wenyewe wasema traffic hakosi kosa, ukataka kumshukushia abiria wake wote, kisha utake kupawa na pesa, kisha arudi tena aanze kupiga tena feri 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 feri, kingorani ngorani ngorani ngorani, maskini koo mkauka, hana hata dala kunywa juisi ya ukwaji. Sivyo, ni makosa. Lakini ndo sema ya kwamba nafasi za kazi zikitoka, watoto wetu wapatiwe na mabarobaro wetu wapate hizi kazi. Lakini kunao mabarobaro walikuwa na kazi ndani ya poti. Hao vijana ilikuwa kazi zao kila wakiingia huingia kuchelewa, kila wakiingia huingia kuchelewa. Wakaitwa mara kwanza, wakaitwa mara pili, wakaitwa mara ya tatu. Hivi ninavyowaambia washafutwa kazi, wako Saudia. Hapo kaandikiwa meneja, ukaenda kule ukawa security. Wako Saudia. Lakini kwa nini? Kwa uvivu tu wa kushindwa kurauka asubuhi. Likitafutwa chanzo kubwa ni nini, likapatikana kukesha kwa ngokaa na marungi. Ngokaa na marungi huwakeshesha wao mpaka asubuhi, wakakosa namna ya kufanya mambo. Sisi tuambiwa hatuwezi. Hii Kongowea hapo, Kongowea hii siko kwetu, sini yetu, lakini ingia uangalie wako wapi watoto wetu. Watoto wetu wale tuliosimama wazazi kumwozesha umuozesha na kumlisha ukamlisha. Hana hata dala ama shilingi 10 ya kuoa. Baba ukajikusanya kusanya ukamwozesha, na kisha na nyumba ukamlipia na wali ukampakulia. Sasa kijana kama huyo tutarajie nini sisi kama wazazi leo? Vijana wetu hao kwa nini wasiharibike? Ndio pale maskani kuanzia asubuhi, ajua mwisho wa mwezi baba atalipa, ajua wazi nikienda nyumbani mama chakula shaniekea, apawa chakula chake yeye na mke wake baada ya kuozeshwa. Lakini tushajulikana watu wa vibarazani kusema na kusema, hakuna lengine, kusengenya na kuoneana hasadi. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la tahasadu, musihusudiane, wala tanajashu. Hili tulipokee sana. Wala tanajashu ni kule watu katika masala ya kibiashara, mtu ankwenda nunua kitu kwa mtu, ameelewana naye, kwa mfano bidhaa hii hapa, akamwambia mimi nipe shilingi 100 nikuuzie. Akatokea mtu akaenda kwa yule mnunuaji akamwambia mimi nina kizuri zaidi ya hicho, na mimi nitakupa kwa bei ya chini zaidi ya hicho. Na ambapo kwamba hapa kuna takriban sampuli tatu walizozitaja wanazuoni, na ambapo kwamba hili nililotangulia nalo Kiko kwenye kifungu cha mbele. Lakini kwenye hii wala tanajashu, wanazuoni wasema ya kwamba ni kule, kwa mfano mtu yauza kitu, mtu yauza kitu aseme hichi nakiuza kwa shilingi 5,000. Wewe ukainuka ukamwambia yule mtu mimi nitakinunua kwa shilingi 10,000. Lengo lako ni ima humpendi yule mtu au wazidisha thamani kwa yule mwenye kukiuza. Hapa kidogo tukitizama, naona huingia kama kwenye hizi tabia za kina mnada mnada. Tuweni makini sana. Mtu hunyosha mkono, mimi nitakinunua 10,000. Baada ya mwenzako kusema mimi nitakinunua 5,000, ni ima hutaki kile kitu apate au wamuongezea thamani na faida yule mwenye kukiuza. Sasa hilo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelikataza. Kisha Mtume akasema wala tabaghadhu, wala musibughudhiane, musiudhiane, musikasirishane. Kisha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema wala tadabaru, wala musipeane migongo, musikatane Waislamu. Leo ni wangapi Waislamu hawazungumzi na Waislamu wenzao? Leo ni wangapi Waislamu ambao kwamba hawazungumzi na familia zao? Ni wangapi? Kuna watu pishana hivi, familia moja hata salamu hawapeani. Kuna watu pishana hivi na tena utoa na kauli, mwambieni sitaki salamu zake, mwambieni mimi naye kufa kutozikana, nikifa asije kunizika. Watu wamekatana familia moja. Kisha tutafute baraka kutoka kwa Mola wetu. Zipatikane wapi baraka kwa Mola wetu? Na sisi imefikia hali kukata kizazi kwa kila mmoja kuketi mbali na alo wake. Leo si kuna watoto hawazungumzi na wazazi wao, na hii nimesema mara nyingi sana. Kunao watoto hushuka ngazi, yeye uketi juu, wazazi wake yuko chini. Akishuka hata salamu kuangalia wazazi wake wameinuka vipi leo, hata haangalii hilo, akashika njia kaenda zake. Yani dunia imemghuri mpaka huweza kufunga hasira na mzazi wake. Mzazi huwezi kumfungia hasira. Mzazi akukosea atakavyokukosea, lakini madamu ni mzazi wako, ni mzazi wako. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wala tadabaru, wala musipeane mgongo, yani msikatane kila mmoja kuwa mbali na mwenzake. Wala bai'i ba'dhukum ala bai'i ba'd. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema wala yabi'u ba'dhukum ala bai'i ba'd, wala mtu asiuze kwa bei au mtu asiuze kwa muuzo wa mwenzake. Lile la kwanza nililowatajia, mwenzako huuza kwa shilingi 100, mnunuaji yuko tayari kununua kwa shilingi 100, ukamwita mnunuaji ukamwambia kwamba njoo, mimi ninacho kama hicho chake au kizuri zaidi ya hicho chake, na nitakuuzia kwa bei ya chini kando na hiyo yake. Hiyo makosa. Kisha lingine wanazuoni wasema ni kule sasa mwenzako ataka kununua kitu na mwenye kukiuza tayari kumpatia. Kwa mfano ni nyumba 50,000, washakubaliana kutaka kuinunua ile nyumba kwa shilingi 50,000. Ukaenda kwa mwenye nyumba ukamwambia mwenye nyumba, la, niuzie mimi takupa kwa 60,000. Hilo nalo ni makosa. Na wanazuoni kwa kusherehesha maneno Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam wasema kwamba biashara hizo ni biashara za haramu. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema wakunu ibadallahi ikhwana, kuweni waja wa Allah ndugu. Almuslimu akhul muslimi, Muislamu ndugu yake Muislamu. La yadhlimuhu, hamdhulumu, wala yahqiruhu, wala hamdharau Muislamu mwenzake, wala yahdhuluhu, wala hamwachi wakati wataka nusra kusaidiwa ukasema simsaidii, wala yakdhibuhu, wala hamwambii maneno ya uongo, wala hamdanganyi. Ukimwambia mwenzako nakupenda kwa ajili ya Mungu, iwe mkweli wampenda kwa ajili ya Mungu. Leo kuna watu hufanya kwamba hukupenda katika safu za Waislamu.
Lakini ndiye adui yako mkubwa anayekupangia uadui na uovu. Lakini akikuona kwa salamu anazokupa na maneno akwambiayo ni tofauti na yaliyoko kwenye moyo wake. Ni maneno tu hukupamba kiulimi, lakini kwenye moyo wake ni mwovu, hataki hata kukuona. Mtume sallallahu alaihi wasallam akafunga maneno kwa kusema attaqwa hahuna, taqwa iko hapa. Bihasbi mri min sharri, ama bihasbi mri min sharri, hutosheleza mtu kuwa yuko kwenye shari, an yahtira akhahu almuslima, kumdharau na kumfanya mtwevu ndugu yake Muislamu. Kullu almuslimi ala almuslimi haramu damuhu wa maluhu wa irduhu, kila Muislamu juu ya Muislamu mwenzake ni haramu damu yake, ni haramu mali yake, ni haramu heshima yake na cheo chake. Leo wangapi watu ambao kwamba wamevundiwa heshima zao na sharafu zao? Ni wangapi watu? Kuna watu utaka kuvundia watu heshima zao kwa kusema ambao kwamba hata si uhakika, lakini nasi tukatukua tukashika, ikawa sababu ya kuvunja heshima za watu. Tukifunga khutba mwisho kabisa ni maneno ya Ali radhiallahu anhu, asema irtahalat dunya mudbira, hii dunia ishaondoka sasa, yatupa mgongo, dunia enda zake, yani dunia yenye kuisha. Wartahalat al-akhiratu muqbila, na akhira ishaondoka, akhira yaja sasa. Walikulli wahidatin minhuma banuna, na kila mmoja katika dunia na akhira wana watoto na wafuasi. Fakunu min abnai al-akhira, kuweni watoto na wafuasi wa akhira. Wala takunu min abnai dunia, wala musiwe watoto na wafuasi wa dunia. Fa innal yawma, hakika ya leo, amalun wala hisab, ni amali pasina hisabu. Wa ghadan, na kesho, hisabun wala amal, ni hisabu hakuna amali. Hii ina maana gani? Hii hutufungia khutba yetu kutuonesha kwamba laisa fi dunya ma yastahiqu al-adawa, hakuna chochote katika hii dunia kinachotufanya sisi tuwe na uadui na chuki sisi kwa sisi, kwa sababu dunia yenye kuondoka na akhera yenye kutukabili. Leo kwa dunia leo ni dunia, hufungui mtandao ukakosa habari za kifo. Na mabarobaro wenzangu, nawapa nasaha kwa kufunga khutba yangu leo, twafa sana kuliko hata wazee. Mabarobaro twafa kwa wingi kuliko hata wazee. Ni dunia kwa siku moja, ukiangalia kwenye mtandao kwa hapa hapa tu Kisauni utakuta wamekufa watu kadhaa. Hii yote yamaanisha nini? Dunia yaenda kwa kasi na dunia huenda kumalizika. Hamu yetu ni tufikirie akhera, tusifikirie dunia. Huu ulikuwa ni utangulizi wa khutba inayosema Daul Umami. Kuanzia wiki inayokuja, Mungu akipenda, inshallah, ndio utakuwa uanzilishi wetu rasmi wa khutba inayosema magonjwa ya umma. Tumuone Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyataja ni magonjwa gani hayo. Na muomba Allah tabaraka wa taala atuwafikie kila la kheri, na muomba Allah tabaraka wa taala atubariki, na muomba Allah tabaraka wa taala atujalie wale ambao kwamba tukiambiwa mema tuko tayari kuyafuata, na tukiambiwa ya shari tuko tayari kuepuka. Innahu waliyu dhalika wal qadiru alayhi. Yaqulu Allahu mukhbiran wa amira, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidul Majid. Allahumma ij'al hadhihi jam'atana jam'an marhuman wa tafarruqana min ba'dihi mayyadan ma'suman. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam wa jannibna al fawahisha ma dhahara minha ma batan. Ibadallah, inna Allaha ya'murukum bil adli wal ihsan wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Fadhkurullaha yadhkurukum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un.